Ni wiki nyingine tena ndani ya VOA na ni wiki nyingine tena nakutana na wewe mtazamaji wangu katika Zulia Jekundu. Mimi ni Mkamiti Kibayasi. Tuanze na yaliyojiri wiki hii. Nicki Minaj na Meek Mill penzi limevunjika, nini shida? Coachella 2017, orodha ya mastaa watakaoshiriki iko nje. Donald Trump ajibu hotuba ya Meryl Streep katika tuzo za Golden Globes. Lady Gaga yuko tayari kwa Super Bowl, na vilevile utamuona Queen wa makwini, si mwingine ninamzungumzia Kim Kardashian. Usiondoke hapo ulipo. Rapa anayevuma Marekani Nicki Minaj amethibitisha kwenye Twitter ameachana na Meek Mill. Nicki aliandika kwa maneno yake, "Yes, I am single." Aliongeza kwamba anajikita zaidi kwenye kazi zake huku akiwatakia mashabiki wake heri ya mwaka mpya 2017. Ujumbe wake ulipitiwa na maelfu kwa maelfu ya wapenzi wake katika Twitter. Tamasha la muziki na sanaa majira ya joto Coachella 2017 litafanyika Empire Polo Indio, California kuanzia April 14 hadi 16 na kisha April 21 hadi 23. Mastaa wengi watakuwepo akiwemo Beyonce na Kendrick Lamar wakionyesha manjonjo yao huko katika Coachella 2017. Tiketi zimeshaanza kuuzwa katika Craigslist. Basi fanya hima ujipatie moja. Ni wakati wa kupongeza mastaa wanaoadhimisha siku zao za kuzaliwa. Omari Hardwick anafurahia miaka 43. Mary J Blige anaipiga miaka 45. Zayn Malik ana miaka 23. Naya Rivera anagonga miaka 29. Shonda Rhimes anasherehekea miaka 46. Tuzo za Golden Globe mwaka huu zimechukua mtazamo tofauti. Mmoja wapokea tuzo Meryl Streep ameendelea kuwa gumzo mitandaoni kufuatia hotuba aliyoitoa baada ya kupokea tuzo ya Cecil B. DeMille na kumgusa moja kwa moja rais mteule, ninamzungumzia Donald Trump, ambaye hakufumbia jicho hayo yaliyotamkwa. Saa chache baadaye Trump alimjibu Meryl kwamba hamfahamu vyema Trump, lakini anamshambulia kwa maneno makali. Haya basi ndio mambo yanayoendelea kuvuma katika mitandao kwa wakati huu. Hivi majuzi kati Lady Gaga alitoa picha yake ya kwanza akiwa kwenye mazoezi ya kujifua vyema katika Super Bowl ya 51. Kama unakumbuka vyema, Super Bowl mwaka jana bibia huyo aliimba wimbo wa taifa, na mwaka huu basi ameteuliwa kuburudisha wakati wa mapumziko ya Super Bowl. Basi jitiririshe na baadhi ya picha zake za kwenye Instagram za Lady Gaga alizoandika siku 30 hadi #SuperBowl, #halftime, #Gaga. Ungana na Mkamiti Kibayasi na VOA Swahili katika Zulia Jekundu. Tuonyeshe basi nani namba moja. Jennifer, njoo hapa. Onyesha mahaba basi. Hatimaye umepata Jan. Kuanzia top stories, newsmakers, birthdays na mambo mengi ya Hollywood, ungana na Zulia Jekundu na Mkamiti Kibayasi. VOA Swahili, VOA.
No father would want their daughter with this guy.
My instinct is to hug you right now.
Good night.
I don't know what his issues are. Oh my, oh my. I feel like I'm so normal. I don't like bodyguards around, so I just had Gustav train me.
He's as strange as they come.
Your reaction time is getting quicker. But what happened to the evasive parkour?
Dad, on Christmas Day, I'm gonna ask Steffi to marry me, and I'd really like your blessing. Yeah.
No.
Just give me a couple days to win you over. By Christmas morning, you're gonna be calling me son. I'm gonna be calling you dad.
Don't think that's gonna happen.
I think it's gonna, Dad.
I know it won't.
Dad, it will.
Stop that.
What, Dad?
Stop that.
Dad, what are you talking about?
Yes, sir. Steph, you could be dating anyone. Why Laird?
He makes me really happy.
He is wrapping his tentacles around every member of this family. Because of his influence, your mother has lost her mind.
Look at this. It's called twerping.
This is not someone we want our daughter marrying. I am gonna take this octopus down.
Been public enemy since you was boom! Shakalaka laka! Rock this house until we knock it down.
You're not gonna say anything to Stephanie about the proposal, right?
Is that a drone?
Laird is spying on us.
What?
Do not mess with me!
For generations, this peaceful island has been home to our family. But beyond our reef, a great danger is coming. Legend tells of a hero who will journey to find the demigod Maui. And together, they will save us all.
You two look fine this evening.
We're on a date.
Very nice.
Took you long enough to ask. So, why did you give up your life on Earth? We boarded the Avalon with a destination. 120 years hibernation means we'll wake up in a new century on a new planet. But a year ago, everything changed.
Hello? Anybody here?
Hello? Do you know what's going on? Nobody else is awake.
I think something went wrong with the hibernation pods. We woke up too soon. 90 years too soon.
This can't be happening. We have to go back to sleep.
We can't.
Aurora, we love you!
Something's wrong. Something big.
What do we do now?
Do you trust me? This ship is gonna go. I have to do this.
No! You die, I die!
There's something I have to tell you. There's a reason we woke up early.
Music can alter moves and talk to you.
I can sing, but I get so scared.
Come on, be confident. Don't you want this?
Come back. What is going on here?
Seize the moment, try to freeze it and own it, squeeze it and hold it, 'cause we consider these minutes golden.
Don't let fear stop you from doing the thing you love.
You know what's great about hitting rock bottom? There's only one way left to go, and that's up!
That's my son!
She's not even that good.
Yeah, totally.
I can't move. I'm terrified.
Just sing.
I'm sorry,
The world is coming undone. Imperial flags rain across the galaxy.
Can you be trusted without your shackles?
Let's just get this over with, shall we?
We've a mission for you. A major weapons test is imminent. We need to know how to destroy it.
If you're really doing this, I want to help.
Good.
Good. I've been recruiting for the rebellion for a long time.
You destroyed our home. I fight the Empire now.
I fear nothing. All is as the Force wills it.
The captain says you are a friend. I will not kill you.
Thanks. There isn't much time. Every day they grow stronger.
7.6% chance of failure.
He means well.
This is our chance to make a real difference. Are you with me?
All the way.
Hello, hii ni VOA
VOA habari kwa Kiswahili.
Baada ya kumaliza ziara yake hapa Washington, Papa Francis
Pata habari. Ripoti mpya, uchambuzi wa kina. Angalia, soma na sikiliza. TV, simu ya mkononi, radio. VOASwahili.com.
Wachunguzi huko Paris, Ufaransa, kupitia video zilizochukuliwa na kamera za usalama kwenye eneo wamegundua DNA kwa washukiwa waliohusika kumwibia celebrity anayegonga vichwa vya habari ni Kim Kardashian, ambaye aliibiwa dhahabu zenye zaidi ya thamani ya dola milioni 10 katika Fashion Week iliyofanyika Oktoba mwaka jana huko Paris nchini Ufaransa. Inaripotiwa washukiwa hao wapo kati ya umri wa miaka 23 hadi 72. Sasa jitiririshe na pamba tano za juu zilizotamba kwenye tuzo za Golden Globe. Una maoni gani kuvunjika kwa penzi la Nicki Minaj na Meek Mill? Tuandikie yako maoni moja kwa moja kwenye mtandao unaoona hapo ulipo. Ni Zulia Jekundu, ni VOA Swahili, ni Mkamiti Kibayasi ndiyo jina langu. Nitazame tena wiki ijayo. Ninakutakia weekend tulivu.